Sma, uliniambia kuna issue ya tuijadili tukimalizia, kwamba tuna jambo la kumalizia mwisho hapa ambalo ni jepesi kuhusiana na issue ya Trey. Mi nishazungumza sana, nimeshaongea na watu mbalimbali, lakini kilichopo kwa mtu ambaye afahamu, nili raise discussion mtandaoni kwa ile show iliyopita ya Imbeju Sauti Moja. Nilihudhuria pale, ilikuwa show nzuri sana. Trey Songz kutoka Marekani alitumbuiza, lakini kulikuwa kuna utofauti mkubwa sana wa sauti baada ya Trey kupanda. Unaona, nikawa nimezungumza na sound engineer mmoja, nimefanya naye interview kwa hapa hapa, anaitwa Gadi, japokuwa hajajibu maswali yote muhimu au ya msingi ya kwa nini kulikuwa na hiyo tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi, na Crown actually wamenipigia tena simu leo kuniuliza swala hilo hilo. Sma, wewe ni mtu wa sound, unakuwa unafanya una sound yako pale na umekuwa ukihudhuria hizi, naamini pia unaweza kuwa una imps chache za nini hasa kinaweza kuwa kimetokea, lakini swali jingine ni kwamba je, tunao sound engineers wa kutosha kuweza kutupa muziki ukasikika, msanii akasikika vizuri kama ambavyo tuliona kwa Trey?
Hapo kwanza big up kwako kwa sababu jinsi watu walivyopokea hili jambo inaonyesha impact yako wewe kama mtu kwenye jamii na uzito wa hili jambo. Kwa hiyo kwanza shout out kwako, na napenda umelichukua, na kitu ambacho kinaifanya hii issue iwe ni unique ni kwamba it's the same show, same equipments, ila watu wawili wamepanda, tumeona difference. That's the best part of it. Tanzania tuna tatizo moja, tuna tatizo la kujivisha titles ambazo sio saizi yetu. Utasikia mtu anajiita mimi movie director, utasikia mimi sijui choreographer, utasikia mimi sijui professor au nini, vitu ambavyo sio hadhi yetu. Huo ndo ukweli. Na wakihitajika wale maprofessional, kuna wataalamu mfano wa lighting. Mimi juzi nilienda kujifunza mambo ya lighting. Kuna wataalamu wa lighting ambao yani Bongo hatuna maprofessional ambao mtu alienda akakaa darasani akasoma akatoka pale anakakidhi vigezo vya kufanya lighting, ila tuna watu ambao wamejiongeza wanajua. Sasa ukikutana sasa na watu wanaojua ndo gap inapoonekana. Na mimi najiita self-taught, ni mtu ambaye nimejifundisha mambo ya sound na nimewekeza, nimejifunza online na uwezo wangu wa kiakili na vitu kama hivyo, na najua kwa kiwango fulani. Na mara nyingi huwa hapa SNS huwa tuko mbele mbele ya muda. Kama unakumbuka kuna makala ambayo yako SNS pale, ilipotokea ishu ya funga funga, nikatoa nikaweka pale na nikaielekeza BASATA, nikaelezea na NEMC, nikawaambia kwamba kila siku mtakuwa mnafungia fungia hizi sehemu kwa sababu hatujaweka kwanza standard. Kuna aina za speakers, nikasema kuna studio monitors ambazo ni near field, zile ziko hapa, alafu kuna hizi za kawaida ambazo ndo tunaziita wengine wanaziita PA, wengine wanaziita top, alafu ambazo ni mid throw, alafu tuna zile ambazo ndo line array zile ambazo ndo zina rusha mbali na zina setup yake, na kuna sehemu ambazo hutakiwi hata kukaa karibu yake, la sivyo inakuharibu masikio. Na nikaelezea hivyo vitu na nikawashauri, nikawaambia muna vitu mna kama vyuo, muna DIT, muna VETA, anzisheni kozi na curriculum ya watu ambao watakuwa wanaitwa kama sound system installers, ambao mutaweka kwamba aina ya speakers ambazo zitakuwa zinatumika katika klabu zetu na mahoteli yetu na nini yawe hivi, zifungwe kwa utaratibu huu, kiwango kiwe hivi na specification zake ziwe hivi. Then vijana waende wakasome, wakija watafunga, itaondoa hii tatizo. Lakini as long as kila siku mkiamka, leo mmeamka mnajisikia tu mnafungia, tutabaki kwa sababu huja solve tatizo, hakuna specifications, hakuna guidance ambayo ipo. Mnasema tu ukitoka nje isizidi dB kadhaa. Hiyo ndo, kwa hiyo tutajikuta tuko pale. Na nimefanya event nyingi. Hiyo Imbeju ambayo nasema mara ya mwisho alinialika Zuchu na timu yake, big up kwao, nikaongea. Wakati tuko pale ikawa inakatakata maiki, nikatoa ushauri, nikamuelewesha, kwa sababu mimi I've been doing this for a very long time, najua. Wakawa wanahangaika kubadilisha betri, nikamwambia hiyo sio kubadilisha betri.
Tony, tukae jamani, tukae.
Tunamtambulisha hapo Liliomi.
Alivyotambulisha Liliomi, sina sana ya kuongezea hapo. Ila ningeenda moja kwa moja kwenye swali. Yeah, au tuko vizuri.
Chukulia wewe ni kawaida, lakini ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo wasanii jifunzeni sana hicho kitu alichokisema Lilioni.
Mmenotice kuna sound drop, na hii nimekuwa inanitesa muda mrefu, niongee au nisiongee. Kama mhusika wa sound atanipa ruhusa ni nani kidogo. Ni mwelimishe. Yes. So hizi tunatumia microphone. Sawa, zina frequency. Na mic nyingi ambazo tunazichukua sisi zina kitu kinaitwa fixed frequency. Frequency yake ni fixed. Sasa mara nyingi unapokuja sehemu kama hii unafanya sound check inafanya vizuri. Lakini watu wakishaongezeka, equipment zikiongezeka, zinaanza kuingiliana. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa drop. Ndio hiyo unashangaa imekata imerudi, imekata imerudi. Sasa baadhi ya watu kutokana na experience tunatofautiana, wanadhani ni betri. Kwa hiyo utabadilisha sana betri, lakini kuna hiyo inaitwa interference, kwa sababu kuna vitu vingi sasa hivi ambavyo vina nani. Kwa hiyo tutaendelea ku experience hichi kitu ambacho naweza nikamshauri, kwa sababu mimi I deal with sound system. I have experience ya kutosha. CRDB wenyewe nishafanyia sana kazi, kwa hiyo najua. Kama hii event inaendelea, ningeshauri watafute mic ambayo ina auto scan, inaweza kuscan the room ikajua aina za frequency, kwa sababu most of this zinacheza kwenye 2.4, very few ambazo ziko kwenye 5 gigahertz ambazo ndo inaweza ikawa safe kuto kuingiliana na hivi vitu. Kwa hiyo kama ana nafasi ya kwenye siku zinazokuja akatafuta either mic zenye auto scan ambayo inaweza ikascan ikajua frequency gani zimetumika, gani ziko free, then itapelekea experience itakuwa much much better. Yes. Mnatumia mic ambazo ni fixed frequency. Sasa unapofanya sound check kabla ya event utaona kila kitu kiko sawa, ila watu wanapoanza kuja, kwanza wao wana uwezo wa kuabsorb baadhi ya sauti ile, kwa sababu sisi tuna nyama zetu hizi, nguo zetu zina absorb sauti, cha kwanza. Cha pili, kwenye upande wa wireless microphone kunaanza kuongezeka frequencies zingine, masimu yanakuja, kuna wifi zinaongezeka pale, kuna equipment mfano kama zile cameras unakuta zina wireless transmitter na vitu kama hivyo, zinaanza kuingiliana, zinasimamisha dropout. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtaalamu wa saundi ambaye unajijua, unatakiwa uje na mic au frequency scanner. Kabla ya kuanza show, watu washafika pale, unawasha, ina scan frequency zote, then inakwambia ni frequency gani ambayo iko available na ni safe, ndo unaiset mic yako. Au kama una mic, mimi nina mic hizo ambazo zina uwezo wa kufanya auto scan na zikaniambia. Na hizi microphone pia zina frequency, kuna nyingine na frequency 50, frequency bank hizo, zingine zina 100, 200, ziko mpaka 1000. Kwa hiyo kutokana na sehemu, kuna sehemu tunaita highly contested areas. Mfano kwenye mahoteli, kwenye maofisi, kuna routers nyingi na kuna system nyingi sana za wireless. Unatakiwa uende na microphone ambayo ina uwezo. Katika uchambuzi wangu wa miaka 30 ya Bongo Flava ya Mlimani nilikuwepo, nilifanya review. Sound ilikuwa mchanganyiko.
Eh.
Yes. Yani sound kuna kipindi ilikuwa ni disaster kabisa.
Eh.
Kuna kipindi ilikuwa iko vizuri. Mic was a problem.
Yes, yeah.
Zilikuwa zinakata sana.
Mic, yeah.
Na nimpe shout out mtu kama AY na wengine.
Eh.
AY wakati wa performance yake mic ilikuwa hasikiki kabisa.
Yeah.
Yes. Yani ilikuwa inakata. Sasa nikawa namwangalia. AY is very wise. Hakumind, hakureact, wala unajua kuna wale oh ya mic sijui nini analalamika anamtupia lawama, unajua ile he went along with it mpaka baadaye ndo ikabidi Mwana FA akampa mic yake, ndo akaanza kusikika.
Akawa very
Then nyuma kule baadaye wakatoa mic wakampa AY, yani wakampa Mwana FA, lakini AY asilimia kubwa ya performance yake mic yake haikufanya kazi. Na sio yeye peke yake, na wasanii wengine. So in next one nategemea kwamba watakuwa wepesi sana, wawe na mic za kutosha. Cha pili, wawe kuna njia kadhaa za kudeal na zile mic. Baadhi ya sound engineers wanachokifanya, Kwamba sisi tumekuja wanakuwa na mic mfano 10, alafu sisi tuko 10, kila mtu anapewa mic yake, ninakusetia wewe kutokana na nani yako.
Nani yako?
Wewe pitch yako ikiwa iko juu, mimi naishusha kidogo, ile ambayo iko chini naipandisha kidogo, naziweka naziseti pale, sawa. Sasa ukija kila mtu akiplay along inakuwa vizuri. Shida inakuja baada ya performance mbili tatu zinachanganyika, hujui ya nani ni ya nani, umeona? Alafu sauti inakuwa iko chini. So kuna wengine ambao huwa wana uwezo, kwa sababu zile ni console za kisasa, wana route mic zote kwenye line hii moja, alafu wanaziset pale kila mtu SMA.
Moja.
Kwa hiyo akija SMA wakibonyeza tu inakuja. Kwa hiyo huna muda wa kuanza kupandisha fader ya mic fulani, kwa sababu sometimes mic iko chini, unataka kuipandisha lakini hujui ni mic gani, kwa sababu pale kuna fader nyingi, umeona?
Yeah, kweli.
Lakini pale ndani tumesema kuwa kuna tatizo la network pia.
Network, yeah.
Yes, kwa hiyo kulikuwa I'm not sure ilikuwa ni swala la drop kwenye frequency. Kwa hiyo lakini at the end of the day mic was a problem. I believe in future wataifanyia kazi. Nikasema upande wa microphone it was a disaster. AY anafika pale mic na haisikiki kabisa. Kuna baadhi ya wasanii na nilimpa shout out AY kwa sababu he did not make a fuse. Hakuifanya kama jambo kubwa, aliabsorb kibingwa bingwa akaperform, lakini mic yake ilikuwa haifanyi kazi, na wasanii wengine pia mic zao zilikuwa hazifanyi kazi. Sasa ilitakiwa uwe na team, sio sound engineer mmoja, unatakiwa uwe na team ambayo yule sound engineer akishakuwa huku, then kuna wale ambao wako wepesi, ikitokea tatizo faster kama ni kuswitch. Na zile siku hizi tunatumia, unajua nikwambia kwa sababu gani Trey Songz alivyopanda sauti yake ilikuwa ni nzuri, na walipokuwa wengine it was a disaster, kwa sababu wanatumia mixer za kisasa ambazo zina presets unaweza ukaseti. Kwa hiyo walipoenda kwenye sound check wakachagua maiki zao, wakafanya sound check, wakaziseti presets. Alipokuja yeye pale aliactivate ile preset zake na kila kitu kikabadilika. Sasa hapo ndo unaona tofauti ya professional sound engineer na hawa wakwetu ambao wapo ambao wamejiongeza na kujiita ma sound engineer. Hapo ndo inaonekana asingi kuwepo yule, tungechukulia ndo kawaida yetu, lakini hii sasa ndo imeexpose yule mtu kaja, same mic, same speakers, same mixer, same kila kitu, lakini alipokuja pale imebadilika kwa sababu yule alishafanya preset zake zilikuwepo. Kwa hiyo kuna uhaba, lakini pia kuna tatizo lingine ambalo pia wateja, mimi siwezi nikalaumu watu wote, wateja pia wana matatizo kutaka cheap. Mimi nimefanya kazi na almost all major, kwanza iwe ni Hyatt, iwe ni Johari Rotana, iwe ni Vodacom, iwe ni CRDB, makampuni mengi, UN na wengineo. Na one of the reason they use, yani huwa nikifanya nao kazi wanapenda huwa na sound. Mimi nakumbuka nilifanya kazi ya Nyama Choma Festival, Kijitonyama pale, walikuwa na sound yao, mimi nilikodiwa na TL, nikaenda nikafunga. Walipokuja organizer wakasema hapana, sound yenu itaingiliana na wale. Niliwaambia hivi, naomba nifunge sound, mkipiga hatua 5 kutoka kwenye tenti yetu, believe. Wakaacha nikaseti sound. Baada ya pale wakaja, imewashwa sound ya kule na ya kwetu, wakaja wakajiridhisha, hawakuamini niliweza kuseti sound ndani ya tenti ya TBL, ikawa sauti ya ndani inasikika bila kuinterfere na ya nje, na ya kwetu ya ndani haingilii ya nje, na event ikaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna knowledge fulani, kuna ujuzi fulani, na it's not just simply about equipment. Bahati nzuri hichi ndo kilichokuwa exposed na event hii kwamba same speakers, same top, same equipment, ila wamekutana sound engineer wawili tofauti na wamedeliver vitu viwili tofauti, na sababu ni kwamba, kwa hiyo tunarudi huku kwamba bado tuna the know how, jinsi ya kujua ndo changamoto. Yani hii nilichopenda about this ni kwamba hakuna, there's no scapegoat. Hakuna kusingizia kwamba Trey Songz alikuja na spika zake na bezi zake sijui na equipment zake na kila kitu. Hapana, same stage, same equipment, same bezi, same top, na naamini it's the same mixer, ila wamekutana watu wawili, mmoja is an expert, ni mjuzi kwa anachokifanya, mwingine siwezi kusema hajui, ila kazidiwa.
ujuzi na huyu na gap imeonekana. Na kingine tushakumalizia pia inakuja kwenye swala la wateja. Wateja nao wanapendaga kitonga. Yaani utakuta wanalipa vitu vingine vyote, lakini kwenye saundi ndo wanatakaga kitonga. Na nimekuja kujifunza, wateja wengi hawajui saundi, wanajua sauti. As long as kuna sauti inalia ya speaker nani, wao wameridhika. Ni wachache ambao wanajua sound. Na mimi nimekuwa nafanya hivi muda mrefu, nimefanya kazi kama ni hotels high end, kuanzia Hyatt, kuanzia Johari Rotana na sehemu zingine, clients kuanzia CRDB wenyewe, kuanzia Vodacom nimefanya nao kazi, UN, European Union, US Embassy na wengine, na nimewafungia and all of them were happy kwa sababu I knew what to do. Nazijua spika zangu, najua parameter zake, najua sehemu gani natakiwa kupiga. Na ndio maana mimi sasa hivi nimebaki na mara nyingi sana na deal na corporate, kwa sababu hao ndo watu wenye kujua thamani yako. Huku kwingine unakuta mtu, mimi spika yangu moja tu ni milioni 3.5. Unapoenda pale zinahitajika mbili. Nina mixer ambayo ni digital, sio zile za nani, kila kitu na set hapa kwenye simu. Aina za cable pia it matters and you know how and everything. Unapoenda unakagua, sometimes unakuta mteja hajui chochote kuhusu sound, sehemu aliyoseti stage itamletea matatizo, italeta mwangwi, italeta shida. Kwa hiyo inabidi uanze kumshauri hapa, inaonekana vizuri, lakini unaona hivi vioo, sound ikitoka ikipiga kwenye vioo, ikibounce kwenye tiles, ikirudi hapa itakuwa disaster. Unamuelewesha na unafahamishana. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, nadhani mamlaka ziangalie, zianzishe, tuna VETA, tuna vyuo kadhaa, waanzishe course ya sound system installers ambayo itakuwa ni course let's say ya miezi 3, 6, mwaka, watu at least wapate kujua hizi, na tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukapeleka watu wakajifunze kwa manguli, warudi na sisi tuwe tuna manguli. Hivyo unajua mpaka leo kuna baadhi ya vifaa ambavyo inabidi tukodi kutoka nje, hatuna. Kwa sababu mimi niko kwenye hii field nakutanaga na baadhi ya clients wanakupa technical rider ya kwao, tunahitaji mixer fulani, tunahitaji speaker fulani. Kuna speaker ambazo unakumbuka ile EPL ile kulikuwa kuna ligi moja ilikuja kufanyika hapa, mechi moja ilikuwa kubwa sana ya ligi ya Kiafrika ilikuja kufanyika hapa.
Yeah, yes.
Technical Rider Agency, Technical Rider Agency ambayo alikuwa ndo amepewa hiyo, alinipa mimi nikaiangalia. Speaker walizokuwa wanazisema hakuna Bongo, zilikuwa either zitoke Kenya au ziwe imported kutoka nje, na mixer ilibidi inunuliwe aina ya mixer ambayo walikuwa wanahitaji.
Oh.
Sasa siwezi nikawalaumu service provider kwa sababu ya aina ya wateja wetu. Wateja wetu wanataka vitonga, na walioharibu hii soko ni ma-agents, hizi agency. Unakuta clients kipindi kile mimi nafanya direct na client, they have no problem, wanajua quality yako, they pay you the price. Siku hizi dili zote zinapitia kwa agency. Agency ana bill ambacho wewe umetaka, alafu anakuja kutafuta mtu wa chini kabisa, wa gharama ya chini ili ya maximize profit.
Yeah.
Na ndio maana mimi sipunguza sana hizo kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo napenda hii nani ambayo imetokea, imeamsha amsha, huenda ikatusogeza sehemu hopefully, au huenda ndo ikaishia hapo, watu wakasema tutaishi hivyo hivyo as long as sauti inasikika, not a problem, maisha yaende. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo Inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.